Kamati zimewasilisha taarifa za shughuli kwa mwaka 2022. Taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ambapo wamewasilisha taarifa yao na kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo. Na wabunge wameanza kuchangia taarifa za kamati hizi mbili, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Kati ya vitu ambavyo nachangia leo, naanza na suala la ajira na kazi, kwa sababu liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini ni jambo ambalo limekuwa na changamoto nyingi sana. Vijana wetu wengi wapo wanahangaika wakitafuta ajira, na kila mbunge hapa kila wakati analetewa majina, CV za vijana wengi wakitafuta kazi, na wakati mwingine interview zinafanyika, aidha nafasi ni 30, wanaletwa watu hapa 4,000, 5,000, si sawa. Lakini wakati fulani fulani juzi tumeona wameanza kubadilisha kidogo. Sasa wameanza kugawa kwa zone ili kuwaondolea usumbufu vijana kuhangaika kwenda sehemu moja, wako 3,000, 4,000, alafu nafasi ni 50 tu. Kwa hilo ndio jambo moja tunataka shauri serikali mbadilishe na mje na model ambayo itawasaidia kuondolea usumbufu vijana hawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mbunge hapa ukisikia ajira zimetoka 10,000, mahesabu ya haraka haraka ni kwamba unachukua majimbo, idadi ya majimbo unagawa, ili walao kila mbunge kwake kule aone vijana wake kadhaa wamepata ajira. Hiyo ndio tegemeo la kila mbunge hapa, na tunataka hivyo. Hatutaki tusikie ajira ziko 10,000, lakini ajira zinavyoenda unashangaa humuoni mtu kutoka Kiteto ama kutoka jimbo lolote la mbunge hapa. Kwanza mnatugombanisha na wananchi. Kwa hiyo tengenezeni model nzuri sana itakayotusaidia kama mnavogawa pesa za miradi, kwa mfano kama Uviko, mbona iliwezekana na miradi imekwenda kila mahala. Tunataka kwenye ajira pia mlete model ambayo itatusaidia wote tuone kwamba tumejumuishwa na swala la ajira na kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lingine, na anzisheni mijadala. Unajua hatusemi hili ni la kwenu peke yenu. Tuanzishe mijadala ya mara kwa mara ya namna ya kuboresha swala la ajira nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni ofisi ama idara inayoitwa ya mpiga chapa wa serikali, government printer. Sijui wabunge wangapi wanafahamu hii government printer. Hata sisi kamati yetu kwa mara ya kwanza tumefahamu jana zaidi baada ya kuja kutuonyesha na tukaona, lakini kazi kubwa inayofanywa na idara hii ni kubwa zaidi. Inasimamia nembo na bendera ya taifa, inasimamia kuchapisha nyaraka za serikali kuu, serikali za mitaa, serikali, mahakama na bunge. Hata bendera tulizo nazo, na mwaka jana hapa tulilumbana lumbana kidogo kujua ipi bendera sahihi ya bunge, na siku hizi vipeperushi vingi sana viko mtaani kwa sababu ofisi hii haijawezeshwa ipasavyo, na serikali imekuja na mkakati mzuri sana wa kuboresha ofisi hii ama idara ya mpiga chapa wa serikali. Ni ofisi muhimu sana. Walikuwa wanatuambia jana, kwa mfano, kama wangeweza kupata pesa wangeweza kuchapisha nakala milioni 6 ambayo ingeweza kupatia serikali bilioni 20. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti sasa hivi wanapata nakala 600,000 peke yake. Kwa hiyo ni muhimu wabunge wafahamu kwamba ofisi hii ya muhimu sana ya serikali inayo hifadhi nyaraka na alama za taifa letu ni muhimu iwezeshwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP vile vile haipati pesa za kutosha ili iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Mimi nilipata nafasi ya kumtembelea DPP siku moja, nilishangaa sana. Ofisi yake ni kama ni ya ajabu sana.
Najua sasa hivi wanajenga ofisi yao, lakini ni vyema serikali ikatenga pesa ili watu hawa wanaofanya kazi kubwa wapate kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine Law School of Tanzania. Law School of Tanzania, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwanafunzi wa Law School of Tanzania, first cohort ya kwanza kabisa. Na ukisikia mambo yanayoendelea huko, wakati mwingine unasoma vijana wale wanakwenda wanafungua kesi mahakamani, ni dhahiri kwamba kuna jambo la kufanywa na serikali. Ni lazima, kwa mfano ripoti ya Dr. Mwakyembe muilete bungeni tuangalie, tu interrogate, ili na sisi tuweze kushauri namna bora ya na Mheshimiwa Wakili Msomi Mavunde tulikuwa cohort moja, the first cohort. Lazima hata wewe unajua una mawazo mazuri ya namna ya kuboresha hiyo zaidi, ili vijana wetu wasisumbuliwe, lakini tuwatengeneze wanasheria wazuri. Na kamati imesema hapa labda kuna haja ya kuanzisha ile entry exam, lakini sheria ile iliyounda Law School ni kama ilimlazimisha kila mtu kwenda Law School of Tanzania, ambaye si sawa. Waende wale ambao wanataka kuwa mawakili. Kwa hiyo kama kuna haja ya kufanya hivyo, basi ni vizuri tuangalie mifumo ile na pengine baadhi ya courses. Kwa mfano Mheshimiwa Mavunde, wakati tunasoma accounting for lawyers, sawa, ni important, but kwa nini, why do you examine me on accounting for lawyers? Inanisaidia nini? Alafu baadaye inanishushia tu grade zangu, hainisaidii chochote. It's good. Kuna course zingine ni muhimu, lakini ukini examine accounting for lawyers kweli, na mengine mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ya uandishi wa sheria. Bunge hili lilipitisha sheria hapa ya kusema tutumie Kiswahili, ambayo ni jambo jema sana. Watanzania wengi lazima wafuatilie, waweze kusoma sheria tunazotunga na waweze kuelewa kwa lugha hiyo. Lakini kwa sababu Tanzania sio kisiwa peke yake, ni vyema kama walivyoshauri kamati, lugha ya Kiingereza na Kiswahili tupate sheria hizi zote zitungwe kwa lugha hizi zote mbili, kwa sababu sio kwamba sheria zetu tunazotunga inatumika mahakamani peke yake, lakini inatumika pia kufundisha wanafunzi, na wanafunzi wanatoka kila mahala duniani kuja kwenye mahakama zetu na kwenye vyuo vyetu. Kwa hiyo ni muhimu sana ili tuondokane na mambo kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho nitazungumzia habari ya mahakama. Hii program ilianzisha ya mahakama ya Integrated Justice, ile mahakama jumuishi, ni program nzuri sana. Siku hizi mahakama zetu, unatembelea mahakama utafikiri ni hoteli kabisa. Hata ukitembelea Judiciary Square hapa naambiwa ni jengo la siji la 6 au la 10, South of Sahara. Ni nzuri sana. Program ile ni nzuri sana, lakini sasa tunataka haki izitoke kwenye majengo yale. Sisi hatutaki kwa sababu ni jengo refu tu, no. Challenge sasa ni kwamba we want justice kutoka kwenye mahakama hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hapa na sheria ndogo jinsi wakati mwingine bunge linashauri kuhusu jinsi tunavyotafsiri sheria zetu, na hakuna kitu mbaya sana kama serikali msipofahamu bunge lilimaanisha nini kwenye sheria hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la mifugo, inatachi hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na vifungu vinavyotumika kila wakati ni kifungu cha 116 ya sheria ya wanyamapori kwenye compound offenses. Kama kuna eneo ambalo tunafanya hovyo kuliko yote ni kwenye compounding of offenses. Sheria na bunge lilisema hivi, section 116, na naomba kunukuu Mheshimiwa Mwenyekiti. This section shall apply to offenses committed under the Act in relation to protected areas. The director may compound an offense by requiring a person to pay a sum of money provided that such money shall not be less than 200,000 shillings and not exceeding 10 million shillings. Ndio bunge lilisema hivyo. A person. Lakini wanakaa Waswahili fulani tu kule wanaanza kuhesabu vichwa vya mifugo alafu wanasema lipa 100,000 moja. That's not the intention of the law. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili likinyamazia vitu kama hivi, na sio bunge kabisa, ni mtu mmoja bingwa tu, alivyosema mwenyekiti wa sheria ndogo hapa. Haya makosa yaliyogundulika karibu kanuni 31 zenye kasoro za kiuandishi zinakwenda kinyume na katiba.
Haya ni makosa tu yamegundulika kwa kusoma zile sheria, lakini wangekwenda field leo wakajua ni watu wangapi wameumia kwa sababu ya sheria hizo, ni mbaya zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma sheria ya TANAPA section 20 capital A bado inazungumzia kwamba fine kama unataka kucompound should not exceed 100,000. Should not exceed. Lakini ni person, a person pays, sio ng'ombe. Sasa na definition, wakati bunge linatunga sheria, definition of livestock maana yake ni mbuzi, kondoo, nguruwe, farasi, kuku, ndama, hata mayai. Sasa 100,000 leo, ng'ombe ni wa 150,000 ama 100,000, halafu unataka kutoza fine ya shilingi 100,000, utafanya bunge hili lisiaminike hata kidogo. Lakini kumbe wala sio sisi, ni wale wanaosimamia sheria. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri, muwe wakali sana. Bunge hili likisema na likishauri kanuni hii haifai ama hii compoundment haifai, ni vyema mkasimamia kwa nguvu zote ili bunge liendelee kuheshimika. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa.
Aha,
Kengere ilishalia muda mrefu.
Aha, nakushukuru sana Mwenyekiti na naunga mkono hoja. Asante sana.